Vijana mpaka mali tumefika na vipindi vinaendelea. Tunashukuru, tunaambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunafaa tupaze sauti ili Mungu afurahi katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa kipindi nyingine, kipindi nzuri ya kupendeza, kipindi ya kukula neno. Sema neno. Tunaenda kukula neno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu anakuja kutupa neno. Wanasema ngine ni Pastor Maloba, karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Neno, neno, neno. Sema neno, neno, neno. Nitasema yalimwengu yatapita. Nitasimama yalimwengu yatapita. Neno litasimama, masomo yatapita. Neno litasimama, uzee yatapita. Neno litasimama, neno, neno, neno. Neno litasimama, neno, neno, neno. Neno litasimama, injili itasimama. Neno litasimama, upendo itasimama. Neno litasimama. Ah, haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Makofi mazuri. Karibu sana.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Hebu mwangalie mwenzako uone kama ni mwaka wa 2025 ama bado uko 2024. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe tena. Pia nami nashukuru asubuhi ya leo nimemuona kwenye maisha yangu, nimemuona akinitendea. Asifiwe Mwokozi. Nami pia na furaha asubuhi ya leo nikishukuru na nikishukuru mlima wa Yerusalemu mahali imetutoa. Asifiwe Mwokozi. Kidogo dakika ngapi? Moja. Kuna kanyimbo yani huwa miwa nikisikia, yani wakati roho yangu inavunjika tena najipa nguvu, nasema lazima nifike katika jina la Yesu. Amen. Amen. My DJ, kuna nyimbo hapo hebu Joseph Irungu, Maithori Makwa. Ni nyimbo ya Kikuyu. Yaani maithori makwa, yaani machozi yangu. Maithori matuikite ni moirioshia. Yaani machozi yangu imekuwa ni chakula changu. Koo yangu. Yaani koo yangu yaani haina maji na kiu kwa sababu wewe Mungu. Asifiwe Yesu. Alafu inasema kuna siku moja tu ataamka na akumulike taa mtumishi wa Mungu. Kuna siku moja Mungu ataamka tu na akumulike wewe mwenyewe tu utashangaa. Tutabarikiwa sote. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana.
Maithori matuĩkĩte nĩ irio ciakwa, mĩmera yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra, nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku, ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Hii nyimbo huwa nikisikia inanitia nguvu. Kama nimetoroka nyumbani, lakini nikaenda mahali pengine naitwa Nyahururu, nikiwa kwenye town, nikaangalia wale machokora, nikajiangalia mimi, sasa nikashindwa nitaanza vipi. Nikasikia hiyo nyimbo, jamani, ilinijaza. Nikasema siwezi, heri niende kwa mtu nitafute kazi, nimfanyie kazi, itakuwa nikioga, nikikula, niking'ara, taka kama wao, lakini najua kuna mahali Mungu ananipeleka. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Sasa kila jambo na mambo yake. Mimi nashukuru sana. Tuache maneno, tuende katika neno. Asifiwe Mwokozi. Mtumishi wa Mungu ametuambia wakati una hii neno la Bwana, ukichukulia kiurahisi utaona ni kama kitabu ya CRE umeibeba. Asifiwe Mwokozi. Lakini ukichukulia utajua una silaha umebeba. Asifiwe Mwokozi. Tusikize neno katika kenye mimi anasema neno yote nitapata hapa, si mimi niliandika. Asifiwe Mwokozi. Na kama umesikia hii neno jana, juzi, wiki hiyo nyingine, jua pia Yesu ana kusudi uje siku ya leo nyumbani mwake na usikie hii neno tena. Asifiwe Mwokozi. Asubuhi ya leo Baba, umetukuka sana kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Sisi wanao tumerudi tena kushukuru, tunasema ni asante. Tukuka sana, mimi nishuke uabudiwe. Majina yote mazuri ni yako asubuhi ya leo. Wanao wamerudi tena kusema ni asante. Baba, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Neno itakayoshuka kwenye mlima huu wako, wache wajenge wanao wako. Na Baba, wacha tuone nguvu zako zikitembea mahali hapa. Naomba machache katika jina Yesu, naomba na kuamini. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, mlango ni wa 15 mstari wa kwanza.
Amen. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 15 kuanzia 1 inasema,
Amen.
mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Sijui neno wewe ikikupata ni asifiwe Mwokozi. Yesu Kristo anakuambia mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Yaani yeye amefanyika kuwa mzabibu wa kweli. Asifiwe Mwokozi. Na sisi pia kama yeye amefanyika kuwa mzabibu wa kweli, pia nasi kupitia Yesu Kristo mpaka pia tuwe nasi ni mzabibu wa kweli. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anasema yeye ni mzabibu wa kweli.
Yes.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Na Kenya amesema yeye ni kweli na ni kweli kabisa. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe sana. Tuende.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Hebu rudia tena.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa ndoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila tawi, yaani kila neno lililo ndani lako. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Wakati unafanya neno zuri na umpendeza Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Wakati unafanya neno zuri inampendeza Mungu, anakuzidishia. Asifiwe Mwokozi.
Amen. Amen.
Asifiwe sana. Na wakati unafanya neno baya, kama pengine wewe kama mwimbaji, mhuduma, asifiwe Mwokozi.
Amen. Amen.
Wakati unamuonea mwenzako, apandishi anashukisha. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe sana. Ndio maana tunaambiana mnapatiana support.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mwokozi.
Amen.
Kwa ukiona mwenzako amenuliwa, muombee Mungu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Ukiona mwenzako anahubiri vizuri, muombee Mungu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Anaweza akailikwa mahali fulani kwenda kuhubiri. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Anaweza ambia hata tunakutaka Amerika wiki ijayo uende uhubiri. Na roho yake ikasema nitaenda na fulani. Kama sasa si haungefika. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Na kama ungemwombea mabaya pia wewe na ungefika.
Amen.
Asifiwe Mwokozi. Sasa katika huduma ya Mungu, asifiwe Mwokozi, twende venye Mungu anataka.
Amen.
Asifiwe Mwokozi. Tusiende venye binadamu anataka.
Amen.
Ukienda venye binadamu anataka utaanguka.
Yes.
Asifiwe Mwokozi. Na binadamu hakuna kenye mwanzo huwa anakutakia mabaya.
Amen.
Hakuna. Na ukiona pia mwenye anakutakia mazuri ni Mungu yuko ndani yake. Asiwe Mwokozi. Na anatumika venye inavyofaa.
Amen.
Asiwe Mwokozi.
Amen.
Lakini 100% we wacha tu. Twende tuone.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Aha.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mnaambiwa nyinyi bila huyu Yesu hamwezi mkazaa. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Asiwe sana.
Amen.
Tena anasema yani tawi bila mzabibu haiwezi kazaa. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Asiwe sana.
Amen.
Twende.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Akae ndani ya Kristo, asifiwe Mwokozi.
Amen.
Akae ndani ya Bwana atazaa matunda. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Akae ndani yake. Yaani ukikaa katika Bwana, yaani mambo yako yatakuwa mazuri. Kwenye kazi yako itakuwa nzuri.
Yes.
Kwenye huduma yako itakuwa nzuri.
Yes.
Kila kitu ukifanya itakuwa mazuri. Pale kazini promotion zitapanda kwa sababu uko katika Yesu.
Amen.
Asiwe Mwokozi, hauko kwenye binadamu.
Amen.
Ndio maana akasema kaeni ndani yangu.
Yes.
Asiwe Mwokozi, asiwe sana.
Amen.
Na kama yeye aliletwa kama dhihirisho kwetu na akakubali, mbona sisi tusikae ndani yake?
Amen.
Asiwe Mwokozi, asiwe sana.
Amen.
Twende.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaambiwa mtu asipokaa ndani yake. Yaani hata kwa mfano wewe ulikuwa mhuduma, tunakuona unakuja kanisani vizuri, lakini wakati utakapomwacha huyu Yesu, tutakuwa tunasema yule mpendo yule tulikuwa naye. Lakini sasa hiyo my friend, dunia imekuchapa. Shetani amekurarua.
Yes.
Shetani amekurarua. Si yule mwenye tulikuwa tunajua, sio Mwokozi. Kama ulikuwa unaimba hapa ukifika kule nje, sio wewe ulikuwa unaimba.
Amen.
Ndio maana anasema usipokaa ndani yangu anakutupa nje. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Usipokaa ndani ya huyu Yesu, yaani ukienda kule nje, shetani naye pia anakungojea. Asiwe msema nikishika mwizi mwenye amekuibia, nikishika mwizi huyu mwenye ameniibia, atajua ajui.
Amen.
Asiwe Mwokozi. Pia naye shetani wa yuko hivyo, anasema huyu mpendwa nikimshika hivi atajua ajui.
Amen.
Sasa hebu muache huyu Yesu wako, muache tu Yesu wako. Na kwamba my friend, utakuwa unakutana na mwana Jerusalem, baada uende hivi unakula kona. Ulikuwa unakuja hivi unakula kona. Asiwe Mwokozi. Lakini msio wa Kristo wa mayo.
Amen. Yes.
Msio wa Kristo wa hivyo. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Wajua hata kuna watu wengine ni wokovu my friend.
Amen.
Yaani anakuona kabisa yule ni mwana Jerusalem. Lakini kanisani anakuinulia mkono. Asifiwe Mwokozi. Kule huo unatoroka nini? Asifiwe Mwokozi. Pia Wakristo wa kujiamini. Asifiwe Mwokozi. Pia Wakristo wa kujiamini.
Amen.
Asifiwe Mwokozi. Alafu wakati unakuja kanisani, wacha kushika Biblia yako unaificha na nyuma nyuma.
Amen.
Kuna watu wengine pia Kristo wako hivyo, ama mmoja wewe waona. Mtu yani hataki ile Biblia ajulikane. Hiyo ndio upanga yako sasa. Ile ndio upanga yako. Hiyo ndio itakao kufikisha mbinguni. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Lakini wewe mwenye unamuogopa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi wanasema before nije hapa kuna mahali nilikuwa niko church. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Sasa ilikuwa kuimba, mimi naimba hivi. Hivi tu ndo naimba. Nikicheza kidogo ni hivi. Asifiwe Mwokozi. Yaani ile tuna mapozi pole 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 pole. Lakini pia yule mtumishi pia alikuwa anatuambia. Yeye pia alikuwa akicheza anaruka ruka kidogo, lakini kuna neno alikuwa anatuambia. Alikuwa anatuambia huyu Daudi kama angecheza kwa nguvu zake zote, zile nguo zake zingeraruka. Kama Daudi tu angecheza tu hivi tu pole pole, Daudi tu angecheza hivi pole pole, zile nguo zake zingeraruka.
Hapana.
Lakini Daudi alijitolea kwa nguvu zake.
Daudi alikuwa anacheza akijua anamchezea nani, asiwe Mwokozi.
Amen.
Daudi alikuwa anacheza akijua anachezea nani, asiwe Mwokozi. Nenda mahali yaani wewe unacheza polepole ukimwangalia mwenzako. Unacheza polepole ukimwangalia mwenzako. Huyu hakuna kenye anakusikia. Yeye pia anacheza akikuangalia wewe. Sasa mnaogopana na mko kanisani. Asiwe Mwokozi. Lakini mimi mahali penye nilikuja, mimi nilikuwa nasikia Mungu anashuka katika sifa. Nicheza hivi. Nasema Mungu anashuka katika sifa. Mbona? Tamaliza tu hiyo song yote tu na hakuna kitu utasikia. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Lakini Jerusalem. Hey, my friend.
Amen.
Jerusalem. Kama wewe hujawahi kuja hapa ukacheza ukaenda nyumbani umesikia tofauti. Sijui ni wapi kwingine utaenda ucheze wewe. Sijui ni wapi kwingine utaenda ucheze. Mimi wanakuja na shangaa mtu atuko pale kwenye kona yuko hivi. My friend, Daudi alicheza na nguo zake za kifahari, za kifalme zikararuka. Itakuwa hiyo yako kama hii yangu ya 5 bob. Bwana Yesu asifiwe. Chezea Mungu wakati una nguvu zako. Daudi alisema alikuwa kijana, sasa ni mzee. Haja iona mwenye yake ametupwa nje. Wewe unakaa hivi. Na wakati unakaa hivi kuna mtu uko kule hospitali kule anaambiwa ameletewa yaani ushaona mtu mwenye anapendwa. Sijui hata hospitali kuna mwenye anakuja na matunda, kuna mwenye anakuja na soda, kuna mwenye anakuja na maziwa, kuna mwenye anakuja na chipsi, paja ya kuku, wewe uko pale. Jamani, kula. Kula kidogo. Mpaka mara mwisho unafanya. Nenda unanisumbua. Lakini Mungu amekuamsha na nguvu yako, mpendwa. Yaani hata yaani huyu kuna huyu hapa hivi amehubiri vizuri na Mungu akubariki. Na siku nyingine usiogope wewe ndio mimi nasema na wewe. Siku nyingine usiogope. Hata wito huko Amerika uone unaenda kuhubiria wazungu nao wamekaa hivi because wanajua kizungu. Waambie stand up. Sawa? Wakati huyu amesema vizuri, sisi tunakuja katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Lakini mnaambiwa simama na mmekaa. Simama na anakuambia na bado unamwangalia na anaongea Kiswahili. Haya, Motiokere anasema amkeni na mnamwangalia, simekuja kanisani. Asiwe Mwokozi. Saa zingine ukifika kanisani kaa kikanisa, acha kukaa kama imekaa kule nje.
Amen.
Asiwe Mwokozi. Kaa kama mtu anamtafuta huyo Mungu, sababu Mungu anasema tumtafute kwa roho na kweli.
Amen.
Asiwe Mwokozi. Sasa unamtafutaje Mungu wakati umekaa hivyo? Wewe unamtafutaje Mungu wakati umezubaa? Wacha kuzubaa, mtafute huyo Mungu, hata shetani naye ajua anamtafuta Mungu. Asiwe Mwokozi. Wacha kuzubaa, ukizubaa hivyo ndio shetani atakupita. Asiwe Mwokozi. Tumtafute Mungu kwa roho na kweli. Tumtafute Mungu wapendwa, bila yani usitake kuangalia jirani yako. Asiwe Mwokozi. Wewe jirani yako hakuna kenye atakusaidia. Hata ikizidi ndiye anakuroga. Hata ikizidi ndiye wakati unasema nasikia hicho kitu anasema kigonge kabisa. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Lakini wakati mnaachiwa sifa, mimi hata naweza kuja saa zingine hiyo neno hata inaweza ikanipita. Neno inaweza ikanipita. Lakini sifa tu ikianza, my friend, Mungu nakuachia, mwili ni wako, wewe ndio unaujua, wewe ndio uliumba, mimi huya masaa twende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata nikisema na ati naimba pole pole hii mwili na hii mwili itarudi hapa my friend. Kuna siku utakuwa umelala hivi unaambiwa mpendwa, hebu amuka. Na uko hivi na ndio umeenda. Na uko pia penye unaenda pia unangojewa my friend. Usifikirie ati venye hapo unaleta maringo, huko pia tunaenda tutaenda atuambie welcome. Huko umetuletea maringo, huko zaidi ndio tutakupata. Kwanza unafika unasema mlango ndio ile, sijui acha niwanie, wakati unawania unarudi. Hamunijui, nilikuwa Jerusalem, hamkuniona nikicheza. Wewe na nani? Tulikuwa ukicheza ama ulikuwa unaangalia wenzako? Asiwe Mwokozi, jitoe wewe kama wewe. Asiwe Mwokozi, wacha kuniogopa mimi, mimi sitakusaidia na lolote. Wacha kumwogopa jirani, hata kusaidia na lolote. Wewe jitoe wewe kama wewe kwa Mungu wako na peke yako, na Mungu atakuonea. Asiwe Mwokozi. Hebu tumalizie hapo.
Amen. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno iko kama mama anasema tukae white. Asiwe Mwokozi. Hata mimi pia Maloba nataka niwe white.
Amen.
Nisiwe wenye madoa. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Nisiwe mwenye umduma ati wa kuonyesha hapa ati nakuja na uhubiri na wafurahisha, lakini ndani yangu aya.
Wacha niwe safi. Asiwe Mwokozi.
Amen. Amen.
Jua anasema wakati uko safi hata Mungu anajua. Asiwe Mwokozi. Haina haja nije niwafurahishe hapa, lakini mambo yangu ai. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Asiwe Mwokozi.
Amen.
Mwanzo watu tushukuru sana. Yaani huwa mko mahali pa sawa. Huwa mko mahali pa sawa sana. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Kanisa ninyi imebarikiwa na Mungu. Na mimi huwa nasema hapa Jerusalem. Sisemi, huwa sisemi ati kama penye sijui ati niseme sijui nimepigiliwa hapa na nini, lakini huwa nasema mimi sitatoka hapa kama sijabarikiwa.
Amina.
Asiwe Mwokozi.
Amen.
Na si ati kutoka hapa wakati mtoto yuko kwenye shule akiambiwa amemaliza, kama ni university, kama ni college, kama ni wapi, si ati huwa anakaa pale ile shule. Anaambiwa tumekutuma utaenda usomee shule nyingine huko, sijui ni wapi penye Mungu atasema huko. Asiwe Mwokozi. Sasa mimi hapa ni kujengwa na jengwa. Asiwe Mwokozi. Wakati Mungu ataona nimetosha, kuna mwenye atanenewa.
Amen.
Asiwe Mwokozi.
Amen.
Kuna babangu pia atanenewa pale. Kama venye alinenewa akasema kuna mtumishi wako anafaa asimame mahali fulani. Ikifika pia siku ataambia kuna mtumishi wako hapo mahali alipo sasa imetosha. Anafaa ende mahali fulani huko sijui wapi.
Amen.
Asiwe Mwokozi.
Amen.
Lakini ni wakati unafanyia Mungu wako matendo mazuri. Ni wakati Mungu wako unafanya naye, yani unamridhisha. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Juu sasa naye anasema, yani mkikaa ndani yangu nami ndani yenu mtafanya mambo makubwa. Asiwe Mwokozi.
Amen.
Mtafanya mambo makubwa hata wengine pia wataamini. Hebu msomaji wangu.
Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Asifiwe Mwokozi. Utukuza Baba yangu wakati mnavyozaa sana. Kiswahili saa zingine hivyo inaenda. Wakati mnavyozaa sana.
Sana.
Yaani saa zingine hata ukija hapa, umekuja hapa Jerusalem, tunakuona tu venye ulikuja. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Hapa Jerusalem tunakuona tu venye umekuja. Tunakuona tu venye Mungu anakubarikia. Siku moja ukija ukisema Mungu amenibariki hivi na hivi, baba yetu pia huwa anashukuru. Huwa anamwambia Mungu, kumbe maombi yangu unayasikia. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe sana. Lakini usiwe mtu mwenye anabarikiwa wakati umeona baraka ndio huyo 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 umeenda hata tujui ni wapi.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Yaani sasa unajiona umekuwa mwingine. Asifiwe Mwokozi. Wajua sisi Waafrika hapa, sisi Waafrika ni Waafrika. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mimi nimezaliwa hapa Kenya na wewe pia umezaliwa hapa. Sijui kama umewahi ona ng'ombe. Weza enda ukanunua ng'ombe, sema ng'ombe sokoni. Hiyo ng'ombe iko hivi, yaani imejikunja, ukasema lakini hii ng'ombe venye naiona hii, ikienda nikichunia majani majani, nikininulia vitamin, hii ng'ombe itakuwa sawa. Yaani ng'ombe unaenda kweli unaichunia majani vizuri nini na nini, alafu mara ya mwisho hiyo ng'ombe wajua inashiba, inakuwa kama ni ndume ndume ya kisawasawa. Mara ya mwisho utakuwa unaipatia hivi maji ama majani, itakurusha huko, ndio ujue, ndio itakurusha huko, na wewe ndio ulilea na ulitoa tu sokoni ikiwa hivyo hivyo. Asiwe Mwokozi. Ni sawa sawa na nini? Si kuna watu wenye ni wanandoa. Asiwe Mwokozi. Kuna watu ni wanandoa.
Amen.
Unapata kabinti kazuri ama unapata mama mzuri. Asiwe Mwokozi. Lakini unaona huyu tunaweza tukaendana ama tunaweza tukaishi. Amepigwa na maisha. Asiwe Mwokozi. Alafu sasa wajua wangu wanasema nini? Akikuja, hey babe, unajuaje babe? Ehe, ukienda unikujie na yogurt. Naambia ni sawa. Ukienda unikujie na chipo, naambia poa mama. Wewe ukienda kule utapiga yako kama ni mjei, kama ni mjengo, kama ni nini, lakini unajua mawazo ya mamake yenye amesema. Unikujie na chungwa baby. Anasema poa mama. Sasa utaenda upige kazi yako ufanye, lakini ikifika jioni wakati mpata kamshahara, kumbuke mama alisema anataka soda, anataka nini, unamletea. Asiwe Mwokozi, anakuja anaanza kula na kula na kula na kula nini na nini. Wewe naye unaambiwa wakati uko kwenye boma yako wewe ndio jeshi.
My friend, wewe ndo jeshi, yaani wewe ndo umeshika ile silaha. Ushaona mwanajeshi ameenda kwenye vita, hata akirudi nguo imeraruka, kiatu ni kimoja, lakini amerudi kambini amewin.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye kwako inafaa uwe hivyo. Sasa yule mtu na uko naye hivi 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 hivi, mara ya mwisho anakuwa kama ile ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Pastor Maloba amekutukana. Mara ya mwisho anakuwa kama ile ng'ombe. Haya, nakuja siku moja anakuja naamka anasema, "He, yaani mwanaume wewe waweza chombo kama hicho ukakitunza hivi." Oh, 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 oh. Yaani amesahau wakati ulimpata yuko sasa anakwenda hivi hivi, anakwambia yani unaweza. Mwanzo wanafanya ukashughulikia chombo kama mwanzo wanapenda akifanya ukashughulikia chombo hiyo iende na ikatike katika, na ujue mimi hapo hakuna kitu, ujinga uko nao. Asiwe Mwokozi. Huwa wako ama wako ama wako wanaume tumeona ama hatujawaona? Asiwe Mwokozi. Lakini hata wewe wana Jerusalem, asiwe Mwokozi. Wakati unabarikiwa ulipatikana ukiwa uko hivi, ni sawa. Ukaangalia huyu jamaa akakuangalia kwa huyu binti, huyu nikimshika, hii si akai kukaa na hii figa hii, akai kukaa na hii 1 GB, hii ni 2 GB ama hii ni 8 GB, lakini imekuwa ni 1 GB. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati sasa unamletea mazuri, unamletea hii, sasa akifika akianza kufanya hivi anaona nimetosha. Na wewe nawe jue ndo wewe jamaa, wajua mwanajeshi wa ajali, nitakunywa chai ni sawa, nitafanya nini ni sawa, mimi bora anajua ni mwanajeshi, wewe wa ajali. Anarudi ama huyu na mimi. Anza na kuangalia mara mbili mbili. Mimi hivi venye niko na huyu. Haya, sawa. Wewe mwambie nenda. Mwambie nenda. Sisi tumelima shamba imekuwa mizabibu iko sawa.
Amen.
Wewe nenda, kuna wenye nafaka na hii mizabibu, lakini mara mwisho utakuja kukutana naye uko hivi. Uko hivi. Sasa naye akikutana naye uko hivi, sasa naye ndio uko hivi. Mpite, pite hata usitake kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ushakuwa mbarikiwa, asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Wakati unabarikiwa usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Mimi anasema wakati nikibarikiwa hata Mungu akinibariki. Asifiwe Mwokozi. Mimi anasema mimi nikiona huku mtu akipita hati hapo anipita na jibranda na V8 ikiwa hivi huwa siogopi. Huwa anasema ni makaratasi na pia mimi nitayapeleka ya makaratasi. Asifiwe Mwokozi. Hata ukinipita na V8 ukinipita mimi wasishtuki ati nipige hii huyu ako na V8. Hainishtui. Juu najua nikimtumikia Mungu nitaziendesha, itakuwa kama vest natoa na weka. Navua na weka. Asifiwe Mwokozi. Lakini pia Mungu anataka aone huu mwanzo wako unauanza vipi. Asifiwe Mwokozi. Huu mwanzo wako unauanza vipi? Utakuwa unaambia mtu Jerusalem tulianza mahali nyingine kulikuwa kuna joto. Sasa hivi uko mahali tu mahali pazuri. Yaani kanisa ni Mungu ametupatia kanisa. Kwa mfano umeambiwa leo ndo Pastor Maloba ama Pastor Magdalene anakuja kuhubiri hapa. Wewe uko kule unamwona huyu Pastor Magdalene unamwona ni kama yuko hivi. Na yuko hapa hapa kwenye madhabahu unamwona ni kama mtoto mdogo. Ujue kanisa itakuwa imekuwa kubwa. Asifiwe Mwokozi. Malizia hapo mimi nimalize.
Amen. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Amen. Asifiwe Mwokozi. Baba alipenda Yesu. Naye pia huyo Yesu akatupenda sisi. Sababu ya huyo Yesu. Ndiposa mimi na wewe tunalihimidi jina lake. Asifiwe Mwokozi.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukishika amri za Yesu, tukishika hizi amri za Yesu, tokana hiyo usiibe, wewe unaiba. Wacha mipango ya kando kando, wewe unaenda huko unasema Jumapili nitarudi nitubu. Hujashika bado. Asifiwe Mwokozi. Hujashika. Wacha kusengenya, wewe ndo namba 1 unasengenya.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kwanza mimi wakati unanisengenya niko sawa, kuna kitu kenye umeona unajua mimi naenda mbele. Asifiwe Mwokozi. Usiponisengenya nitabarikiwa vipi? Asifiwe Mwokozi. Lakini sisi wa Kristo tusijifunze hivyo. Tusijifunze ati kila saa atuitwe church, mbona wewe na mama fulani huko hivyo? Tusiwe hivyo.
Amen.
Tukaeni katika upendo wa Kristo. Tukaeni katika upendo wa Kristo wa ndugu, kama venye anasema, kama venye yeye alipendwa na Mungu. Kama venye Mungu anasema nilimpenda mwanangu nikamtoa Kristo. Twende na mwenendo unaofaa. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Huwa anasema upendo wenye imetoka ndani ya roho, jamani. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Upendo wenye inatoka ndani ya roho. Acha upendo wenye inatoka hapa hapa. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kitambo tulikuwa tunasema hivi wakati tulikuwa huko. Wakati tulikuwa huko. Wakati tulikuwa tukikula manyasi, mafeve ya. Wakati tulikuwa huko, ulikuwa unasema sura mbaya lakini roho ni safi. Yaani hata mtu anaweza kuona huku sura kweli huko. Yaani wajua simba. Simba huwa tunasema ni mbaya lakini sasa ana roho nzuri. Lakini hakuna wakati utapata simba ametabasamu. Simba siku zote yuko wa roho, yani ile sura yake, lakini ndani yake pengine simba yuko hivyo. Asifiwe Mwokozi. Sasa hata saa zingine waweza kuwa unakutana mtu, yani hata pengine umeniona, uniona sura nimekula wangu, lakini roho pia nafikiria huyu Mungu wangu. Yaani hata nikiwaza Mungu wangu huyu nitamuweka wapi? Hii mambo yenye nafanya inamfurahisha Mungu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Lakini haina haja huku sura nacheka lakini roho we. Mwokozi.
Amen.
Inataka saa zingine pia unajiachilia. Asifiwe Mwokozi.
Amen. Nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Amen. Twende.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake ya rafiki zake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anajitoa uhai kwa sababu ya rafiki yake. Yaani Yesu Kristo akajitoa kwa sababu yetu sisi. Asifiwe Mwokozi. Wacha unajitoa uhai kwa sababu ya mtu. Ati ameniacha mimi najitia kitanzi. Asifiwe Mwokozi. Ati ameniacha mimi na wewe. Yesu anasema amejitoa kwa sababu sisi ni rafiki zake. Asifiwe Mwokozi. Na wewe nao unajitoa uhai kwa sababu ya nani? Asifiwe Mwokozi. Kama mjanja kama nyoka. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Wacha mtu hivi tu. Saa zingine chanuka bana. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kama Mkristo, kama venye amesema uko ndani, yeye yuko ndani yako. Yesu, mimi niko ndani yako. Basi acha nifanyike kitu chema. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Yaani shalom, na ubarikiwe sana. Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wamesikiza neno? Wangapi wamebarikiwa? Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe! Inapendeza sana, inapendeza sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ametuhubiria vizuri na ametufundisha vizuri.